Yes, tatizo la uvimbe kwenye kizazi limekuwa likiwaathiri wasichana wengi sana, na naomba tu nitumie dakika chache kutaja baadhi ya dalili za tatizo hili la uvimbe kwenye kizazi ambalo kitaalam tunaliita uterine fibroids au myoma au uterine myoma. Tatizo hili lina dalili nyingi sana, lakini naomba nitaje dalili chache tu. Dalili ya kwanza ni kupata hedhi nyingi sana, yani kubleed damu nyingi sana, tunaita heavy menstrual bleeding. Mwanamke anapoingia period anabadilisha pedi zaidi ya 5 kwa siku na pedi zinakuwa zinajaa sana damu. Hiyo sio hali ya kawaida. Lakini dalili ya pili ni kupata maumivu makali sana wakati wa tendo la ndoa, na wakati mwingine kupata maumivu ya kiuno, pelvic pain, na wakati mwingine hata kupitiliza zile siku ambazo kwa kawaida mwanamke anatakiwa akiingia hedhi awe ana bleed. Yani mwanamke akiingia hedhi, akiingia ile kwenye menstrual bleeding, anatakiwa bleed siku 2 mpaka 7. Kwa hiyo mwingine anapata prolonged menstrual bleeding, anaweza kableed mpaka siku 10, mwingine siku 15 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo pia sio hali ya kawaida. Wakati mwingine mwanamke anakuwa anasikia kama tumbo limejaa, abdominal fullness, na wakati mwingine mwanamke anaweza kawa anapata mkojo lakini unashindwa kutoka, na kuna wakati pia hata tatizo la constipation, yani kukosa haja kubwa pia. Kwa hiyo unapoona una hizi dalili ni vyema ukafika kwenye kituo cha afya, fika hospitali kwa ajili ya kufanyiwa assessment, kufanyiwa investigations ili iweze kutibiwa ikiwa bado halijawa kubwa, kwa sababu tatizo hili linaweza likahusisha hata kutolewa mfuko wote wa kizazi endapo vimbe hizi zimekuwa kubwa zaidi. Unaweza ukafanyiwa procedure ya hysterectomy, yani ukatolewa mfuko wote wa kizazi. Kwa hiyo ni vyema ukafika hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi.